Nalukenge natangulizwa, lakini nyuma kule. Haya, bado Uganda anatengeneza nafasi, wanaweka kwenye kamba Uganda. Bao la mapema kabisa, anaweka kwenye kimia Fauzia najjemba, yule yule pacha wa Juliet Nalukenge, wafumaniaji wa nyavu. Aisha Mrisho haelewi afanye nini, anatazama tu, tazama ilivyokuwa.
Ndani ya dakika 5 tu Uganda, dakika 5 zimewatosha kutangulia hapa katika dimba la taifa Dar es Salaam. Unaweza kuona namna ambavyo alikwenda akajaribu kujikunjua, akapiga pembeni na basi golikipa hakuona, ulipita pembeni tu kidogo, na basi akafanikiwa kuruhusu bao. Uganda sasa wanatangulia.
Irene anapunguza mwendo. Haya, Asha Masaka, Asha anapunguza, Asha Masaka, bao lake la 4 katika michuano hii ya kutafuta tiketi ya kushiriki michuano ya kombe la dunia kwa wanawake umri chini ya miaka 17. Ana levo, wanakwenda pembeni, wanajiachia. Tazama, tazama, maridadi sana. Shangwe hii inaonekana kwa mashabiki hao wanafunzi. Yuko chini Daphne Nyayenga, haelewi nini kimetokea, wamemkata maini kabisa. Tazama movie, Kisisa aliacha kwa Asha Masaka, Masaka akapunguza, Mashaka akaachia bonge moja la shuti.
Dakika ya 28 Aisha Masaka anaipiga katika kunako klabu ya Alliance, ameweza kuisawazishia timu yake ya taifa ya Tanzania bao tamu, bao maridadi kabisa.
Mabanza, Esther Mabanza anachukua Krista John Bahera, Aisha Hamisi Masaka. Nini? Mwamuzi ameweka kati, ni penalty. Mwamuzi ameweka kati, benchi la ufundi Tanzania wanashangilia. Mwamuzi ameweka kati, anawaambia leteni mpira hapa. Protasia Pius Mbunda pia furaha. Tazama ilivyokuwa.
Unaweza kuona namna ni dhahiri kabisa hii ni penalty ambayo mwamuzi ameitoa kwa sababu Aisha Masaka alikuwa katika eneo la hatari na alikuwa na ule mpira tayari akiwa katika movement ya mpira,
Aisha Khalfan Masaka anatoa nje, anakosa penalty. Masaka anakosa penalty, maumivu yale, anajifunika kichwa, anajilaumu.
na bila shaka ni kitete kile ambacho alikipata. Alikuwa anaangalia golikipa amekaa wapi, apige wapi. Sasa alivyoona golikipa anaelekea, dakika nazo zinayoyoma kweli kweli.
Irene. Haya, katika nafasi nyingine sasa, wakati wa kusaisha, Aisha Hamis Masaka anawaleta Tanzania, anawaleta Tanzania, anawaleta Tanzania katika hali ambayo wengi walitarajia. Tazama wachezaji, amekunja mikono yake, amegusanisha na inua juu.
Aisha Masaka anaamua kujirudisha mwenyewe mchezoni kwa sababu alijilaumu sana baada ya kupoteza ile penalty. Lakini unaweza kuona movie ya mpira ilivyoanza. Mpira ukaenda kumkuta Aisha Masaka akiwa katika nafasi nzuri kabisa. Naam, akaamua kunyosha mwenyewe pembeni kule na kusawazisha yale makosa ambayo aliyafanya awali na kurejesha bao lile kwa timu yake ya taifa ya Tanzania. Sasa wanaongoza kwa bao 2.
Bao 2 kwa Tanzania katika mchezo huu, lakini ni bao la 5 katika ile top scorers wa michuano hii